Naonekana mpole na kwenu umefunzwa, kila siku nawaza uwe wangu wa kuliwaza.
Mtoto wa Mama Said Chege Chigunda ambaye ni msanii wa muziki anafanya poa sana kupitia kazi zake ndani na nje ya Afrika Mashariki, kutokana na kupata nafasi ya kuzunguka na kufanya kazi zake za kimuziki nje ya nchi, ametoa mtazamo wake kuhusiana na uwezo wa wasanii wa hapa Tanzania na wale wa Ulaya pamoja na mipango ya kufanya nao kazi. Chege amesisitiza kuwa anaamini uwezo wa wasanii wa nyumbani na siku zote ili msanii kujiendeleza ni muhimu kushirikiana na wasanii wa nje, ingawa haamini kuwa wasanii hawa wa nje wana uwezo wa ziada, na hapa anasema.
Hakuna mtu ambaye hapendi kufanya collab na msanii wa nje, msanii wa kimataifa. Hatuongelei nje tu, sio kwamba kila msanii wa nje ni mkali. Kuna watu wengine ni mboyoyo vile vile. Lakini tunachokifanya ni kwenda next level, kwenda level za kimataifa, kufanya na wasanii wakubwa, kuonyesha vipaji vyetu. Sababu mimi naamini ninachokifanya ndo wanachokifanya Marekani. Tunatofautiana lugha tu. Talent ni zile zile, uandishi ni ule ule, ideas ni zile zile. Inawezekana hata zetu zikawa ni kali kama tungekuwa tunaimba Kiingereza na sisi.
Chege pia amevujisha siri kupitia E-Newz kwa hivi karibuni ataachia kazi ambayo amefanya na Jose Chameleone wa nchini Uganda, na hapa anaelezea kama ifuatavyo.
Kuna collab inakuja lakini haijatoka mbali, imetoka hapa hapa East Africa. Na tegemea kufanya kitu na Chameleone, tumeshaanza hatua ya kwanza. Nafikiri baada ya tour yangu ndefu ya Ulaya nita release ngoma ambayo nimefanya na Chameleone. Wakati mipango kufanya na wasanii wengine wakubwa kutoka nje ya bara la Afrika inaendelea kufanyika. Yeah.
Kutoka B-Band nchini Tanzania, msanii wa muziki ambaye pia ndiyo kiongozi wa bendi hiyo Banana Zorro, ambaye hivi sasa anafanya poa na ngoma mpya ambayo inakwenda kwa jina la Jirani, ametoa mtazamo wake kuhusiana na mwelekeo wa muziki wa bendi Afrika Mashariki, akiwa kama mmoja wa wasanii ambao wana uzoefu mkubwa katika aina ya muziki huo. Banana amesema kuwa kwa upande wake binafsi ameweza kuendelea kudumu kutokana na muziki wa bendi wa live, na kwa sasa wasanii wengi wanapenda kufanya muziki wa playback ambao kwa namna fulani unapunguza ladha ya muziki, na hapa anaeleza mwenyewe.
Sasa hivi hiyo watu wanataka vitu vyenyewe. Yaani vitu jinsi anavyokusikia studio ndio akusikia live, au akusikia zaidi anavyokusikia studio akusikia katika live performance. Lakini sasa kitu kinachotokea kwamba watu wengi wanakuwa waoga kujaribu kufanya muziki live. Ingawa kufanya muziki wa playback it's not a bad thing, lakini unafanyaje ile playback? Unaweza kufanya playback, lakini ukafanya playback ikiwa uko live, sauti yako iko live. Sasa siku hizi watu wengi wanakuwa wanafanya ile playback wanarudia yale yale kwamba like ile ile record ile record na anarudia hivyo hivyo. Lakini kufanya muziki wa live, mimi mpaka sasa nimeweza ku sustain my name na ku sustain hii kazi yangu yote kwa ujumla kwa sababu moja, kwa sababu kufanya muziki wa live. Yeah.
Msanii huyu pia ameweka wazi kuhusiana na maandalizi ya video ya kazi yake mpya ya Jirani ambayo hivi karibuni itaanza kuonekana katika vituo mbalimbali vya televisheni Bongo.
Ya, video imeshamalizika tayari ya Jirani na iko tayari, inatoka muda sio mrefu kuanzia sasa hivi, kwa sababu kikubwa ambacho tulikuwa tunaangalia ni kubadilisha mfumo na mtazamo, kitu ambacho nimejaribu kukifanya muda wote. Video iko tayari, ni video ya Kiafrika. Ukiangalia video unajua imetengenezwa Afrika, unajua hii nyimbo imeimbwa Afrika na imeendana na nyimbo ilivyoimbwa. So it's a good thing, na ni kati ya project kubwa sana ambazo nimewahi kuzifanya. Ukiachia baada ya Zoba. Nilifanya Nzele kwa kubwa sana, Zoba ikawa kubwa sana. Lakini Jirani pia imekuwa ni kubwa sana kwa sababu tumeweka timu ya watu wengi zaidi zaidi zaidi. Na katika albamu yangu hii mpya pia nitafanya na madirector wengine, lakini Kalage ata play part kubwa zaidi.
Let's go! Yeah! Put your hands up!
East Africa Television pamoja na East Africa Radio kwa mara nyingine tena katika kuhakikisha tunakupatia burudani za kiwango cha aina yake, tunakudondoshea wakali wa bara la Afrika. Nazungumzia kundi maarufu la P Square linaloundwa na mapacha Peter pamoja na Paul Okoye all the way kutoka Nigeria kwa ajili ya kuburudisha wewe. Burudani hii kali itakushikia moja kwa moja live tarehe 23 mwezi ujao, ambapo Dar es Salaam yote itazizima kwa mzuka wa bonge la show ambayo itadondoshwa na wakali hawa wenye traki kali kibao. Jiweke tayari kwa ujio huu na kuwa sehemu ya historia hii kubwa itakayoandikwa, kwa sababu together tunawakilisha. Kumbuka ni P Square live ndani ya Bongo. Narudia tena, ni live ndani ya Tanzania. Chezea P Square wewe. Personally, huh?
What you doing intentionally? Get me want it physically, so give it to me, give it to me radically. Emotionally, psychologically, you turning me on biologically. Oh na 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 na.
Guide mtoto wa Mama Said Chege Chigunda Anglifan njaa moto Enaling Show, au sio? TMK Wanaume Family ndo nilipotoka mimi, au sio bwana?
Hala 5 E-Newz. Usikose kuangalia bwana, huu ni wote tunaangalia E-Newz, au sio bwana?
Yeah, unaangalia EastAfricaTV. It's me, Dominic Nyalifa, rocking EastAfricaTV. Chezea Nyalifa ni no more. Mimi nitakuzima tu zia. Kuna madogo hapo wenye furaha kabisa katika Hala 5 yetu. Anasema naitwa Nevi, nipo Pendo, tunapa Hala 5, tunapenda sana kutoka Singida. Mpo juu sana. Kuna washikaji hapa wanasema my name is Ali Saidi, nipo na my friend anaitwa Wino kutoka Kigoma, mji mwema. Tunaangalia E-Newz Hala 5, wasalimie sana Kigoma. Hamna noma. Brother mwingine yupo katika duka la Pamba Kali hapa anasema mambo vipi Nyalifa? Mimi nasema niko poa, nawakilisha East Africa. Chezea. Anasema ni big boy Kimwaga kutoka Kigoma, mwisho wa reli. Hala 5 kwa wadau wote wa E-Newz, hapana chezea kabisa. Chao Kigoma, mko juu sana, fagilia sana. Shout out sana kwa washikaji wote. Video Hala 5 yetu kwa siku ya leo, chezea. Mimi nakuzima tu zi.
Yo, unaangalia E-Newz na Dominic Nyalifa. I'm Salik Black from Wazawa Classic. Tuko pande hizi tunafanya yetu kama kawi. Shout out kwa Black Nation team pale kati. John Spin, Punch after Punch, Elienzo MacD, Ivo yani, EATV.
E-Newz.